Wanahabari, nimeamua kuwaita asubuhi hii ya leo ili kuwapa taarifa ya tukio muhimu ambalo tunalitegemea kutokea katika mkoa wetu. Mkoa wetu wa Arusha unatarajia kuwa mwenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa wavulana chini ya umri wa miaka 20. Mashindano haya yataandaliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu la Afrika Mashariki kwa maana ya CECAFA, na litahusisha nchi takriban 9 za Afrika ya Mashariki. Mashindano haya yatashirikisha timu za taifa kutoka nchi za Somalia, Djibouti, Burundi, Sudani ya Kusini, Uganda, Ethiopia, Kenya, Sudani na sisi Tanzania ambao tutakuwa ndio wenyeji wa mashindano haya. Tunatarajia kuwa na wanamichezo na viongozi wao takriban 270 kutoka nchi hizo ambazo zitashiriki mashindano haya, ambayo itahusisha wachezaji na viongozi. Lakini mpaka sasa ninavyoongea nanyi ni timu mbili tu ambazo zimeshawasili, nazo ni Sudani Kusini na Somalia. Mashindano haya ya CECAFA yatafanyika katika viwanja viwili. Kiwanja cha kwanza kitakuwa ni kiwanja chetu hiki cha Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, lakini na kiwanja cha pili kitakuwa ni kiwanja cha Black Rhino. Kiwanja hiki kiko kule Karatu na ni miongoni mwa kiwanja bora kabisa hapa nchini kwa kweli. Nadhani kinaweza kikawa ni cha pili au cha tatu ukiacha kile kiwanja cha Mkapa kule Dar es Salaam. Na kiwanja hiki kama mnavyofahamu kinamilikiwa na akademi ya mtu binafsi kule Karatu. Na mashindano haya tunatarajia yaanze tarehe 22 mwezi huu kwa maana ya Jumapili, na yataendelea hadi mwezi ujao kwa maana tarehe 6 Disemba. Na shirikisho hili la CECAFA limeamua kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha ndio atakayekuwa mgeni rasmi katika mechi ya ufunguzi. Na katika kuheshimu au katika kuunga mkono juhudi za watu binafsi katika kuendeleza michezo, CECAFA wameamua mechi ya uzinduzi ifanyike katika uwanja ule wa Black Rhino kule Karatu. Mechi ya ufunguzi itafanyika kule Karatu na mechi zingine zitaendelea hapa Arusha mjini. Kwa muktadha wa jambo lenyewe hili ambalo mimi kama kiongozi wenu wa mkoa naomba nitoe shukrani za dhati kwa shirikisho hili la mpira wa miguu la Afrika Mashariki CECAFA kwa kuamua mashindano haya yafanyike kwanza Tanzania. Yangeweza kufanyika katika nchi yoyote katika hizi nchi 9, 8 ambazo zimeshiriki, Lakini nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa shirikisho letu la mpira la Tanzania, hususan rais wake ndugu yetu Bwana Wallace Karia kwa kuamua mashindano haya yaje hapa Arusha. Wangeweza kuyapeleka Mwanza, wangeweza kupeleka Dodoma, wangeweza kupeleka mahali popote, lakini akaamua kwamba mashindano haya yaje katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo sisi wana Arusha kwanza tumshukuru sana ndugu Karia pamoja na uongozi wote wa TFF kwa kuweza kuwashawishi CECAFA kuleta mashindano haya katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa utalii, na kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19 ambao ulikumba dunia, sisi ni miongoni mwa maeneo ndani ya nchi ambayo tumeathirika sana, kwa sababu tunategemea sana utalii. Sasa kupokea mashindano haya ambayo yatahusisha nchi 9 katika mkoa wetu, niwaombe sana ndugu zangu wa Arusha, hii ni fursa. Ni fursa, pamoja na kwamba tutaburudika kwa kuangalia mechi hizi, lakini ni fursa kiuchumi. Ni fursa kiuchumi hasa kwa wale wenzetu ambao wanafanya biashara za mahoteli, lakini migahawa, usafiri, uuzaji wa vyakula mbalimbali. Hii ni fursa tuitumie vizuri. Na katika kuitumia vizuri, maana yake tunatakiwa tuwapokee wageni wetu hawa vizuri. Tuwapokee vizuri, tuwahudumie vizuri kwa wale ambao watakuwa wanahudumia hawa wageni wetu ambao ni wanamichezo kwa muda wote ambao watakuwepo ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Tukiwahudumia vizuri, tutakuwa tunajenga heshima ya mkoa wetu wa Arusha, lakini vile vile tutakuwa tunajenga heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo wito kwa wana Arusha wenzangu, tuwapokee hawa wageni na tuwatunze vizuri, lakini vile vile tukiwaona wageni hawa kama ni sehemu, kama ni fursa ya kujijenga kiuchumi.
Kwa majina naitwa Zakayo Mjema, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Kwanza nianze kwa kushukuru serikali ya kimkoa wa Arusha na TFF kwa ujumla kwa ushirikiano tunaopata katika sekta ya mchezo wa mpira wa miguu katika mkoa wetu, sababu ofisi ya mkuu wa mkoa imekuwa mara nyingi tukiwafuata kwa matukio mbalimbali ya kitaifa, wanatupa ushirikiano mkubwa, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku. Kuhusiana na mashindano, maandalizi sisi kama mkoa kushirikiana na serikali, maandalizi yote yako sahihi kupitia wadau mbalimbali. Haya mashindano si ya CECAFA peke yake, ni ya sisi wa Tanzania, especially mkoa wa Arusha. Kama unavyojua kuna timu zaidi ya 9 zinakuja hapa. Zinapokuja hapa kuna viwanja vya mazoezi, kuna shule mbalimbali zinazotumika za watu binafsi, za mashirika, kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Hii tumefarijika sana, na hata ofisi ya mkuu wa mkoa imekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi kutusaidia kupitia wadau mbalimbali kuweza kufanikisha hili swala. Kuhusiana na TFF na CECAFA kwa ujumla kuhusu haya mashindano.
Mechi ya ufunguzi na
Mechi itakuwa ya kwanza itachezwa kati kule Karatu, itachezwa kama sikosei Tanzania na Somalia kwenye ratiba. Djibouti, Tanzania na Djibouti ndio itachezwa, mchezo utachezwa kule Karatu, uwanja wa Black Rhino.
Mwenyekiti, hali ya hewa inaonyesha ni kipindi cha mvua, na je, viwanja ni rafiki kiasi kwamba havitosimamisha ratiba ya michezo hii?
Alizungumza katibu mkuu wa TFF, CECAFA ilijiridhisha. Amezungumza mkuu wa mkoa. Viwanja kwa mfano uwanja wa Black Rhino ni uwanja ambao katika viwanja ukiondoa uwanja wa Mkapa, tunazungumzia sehemu ya kuchezea, ni uwanja bora. Mimi naweza kusema kwamba ni uwanja bora, si kwamba Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Uwanja ule una tatizo kwenye sehemu ya kuchezea, hauna tatizo lolote. Na sasa hivi uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi umeufanyia marekebisho. Ninaamini kabisa mpaka sasa hivi tumejaribu kutembelea wakati mvua zinanyesha, miundombinu ya viwanja iko vizuri kabisa na michezo itachezwa bila tatizo lolote.
Fungua, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.